Ni tena na tena na tena na kuletea habari moto moto kupitia TZ Time Online. Kuwa wa kwanza kulike na kusubscribe channel yetu hii. Basi leo wakati wabunifu na wa mavazi nchini Tanzania wakifikiri namna ya kulipata vazi la taifa ambalo ni vazi kubwa linatamaniwa na watu wengi, linaonekana ni vazi la kitenge. Je, unafikiri itakuwa ni rahisi kuweza kupata hilo vazi ambalo litawakilisha na kuweza kuonyesha zaidi nchi nyingine ziweze kuvutiwa kama China iweze kuvutiwa na Tanzania kupitia vazi la Kiafrika, tukimaanisha kanga, vitenge ambavyo vina vitu vya Kiafrika kabisa, maadili ya Kitanzania. Ukivaa mwanamke, ukivaa mwanaume, na kuonyesha kwamba ni Mwafrika halisi. Basi naweza kumpongeza designer ambaye ameweza kupata shavu nono kabisa. Basi Wachina wameweza kumchukua kuwa ambassador Alemtula wa hicho kiwanda ambacho kitaweza kufunguliwa Tanzania. Hii inaonyesha ni kiasi gani designer huyu anafanya vitu vya kitofauti. Hapa Tanzania kuna madesigner wengi ambao pia na wenyewe wanafanya vizuri, lakini ni kiasi gani wameweza kumuona kwamba huyu anatengeneza vitu vya kitofauti zaidi. Na hao madesigner akiwemo na Martin Kadinda, Mustafa Hassanali, Alemtula, Diana Makeke pamoja na Malika Designer. Ni watu ambao wanafanya vitu vizuri, lakini Alemtula amekuwa the best. Alemtula anaomba Watanzania muweze kusupport hichi kitu kwa sababu hii ni kuonyesha Utanzania. Hii ni kwamba Tanzania inakuwa, unajua, Tanzania ina vitu vingi ambavyo ni vya tofauti, lakini sasa vinakuwa viko chini. Sasa tukipata nafasi kama hii ambayo inapaishwa kupitia mavazi yetu ya Kiafrika, basi na sisi tujivunie na kuhisi kwamba ni fahari wetu, Tanzania yetu, Afrika yetu, kwamba ina vitu vya kitofauti. Basi tusiache kumsupport Alemtula siku ya tarehe 20 Jumamosi hii hii pale viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Karibuni na mpe support. Pia mjasaulika nyinyi madesigner wadogo wadogo, basi Alemtula amewapa nafasi ya kuweza kujumuika naye. Ni kiasi gani mtu ana moyo wa tofauti, amewakumbuka hata wale wenzake, ambao ni kitu ambacho si cha kawaida kwa madesigner wengine. Basi hivyo jitokezeni na muweze kuonyesha vitu vyenu vya kitofauti, na nyinyi muweze kuwa kama yeye, fuateni nyayo zake. Pia msiache kusubscribe na kulike channel yetu ya TZ Time Online. Pia ni mimi mtangazaji wako Miriam Bebe.